Kwa vijana waliohitimu katika kozi mbalimbali, serikali ya kitaifa imeshirikiana na taasisi za kibinafsi kuona kuwa waliohitimu wanapata nafasi za kuonyesha waliosoma vyuoni. Katibu mkuu wa idara ya utumishi wa umma Amos Njoroge akikiri kwamba ushirikiano na taasisi na kampuni za kibinafsi utasaidia kutoa ujuzi wa kiufundi kwa waliohitimu na pia kuongeza idadi ya ujuzi wa kiufundi katika soko la ajira. Kulingana na Anthony Wainaina, mkurugenzi mkuu wa kampuni moja ya kibinafsi, mpango huo utadumu kwa muda wa miaka 3.
The government is partnering with the private sector to increase the number of interns. You know, the government has been recruiting 8,000 interns per year. We want to increase this number to as much as 100,000, but we can only do that with the private sector. So anybody who has shown interest in this, we are fully supporting them, and we want to encourage others also to come up and assist government to give these young people an opportunity to sharpen their skills and also to better their chances of getting a job elsewhere.
This space because we feel that this sector in transport and logistics is hugely male dominated, and we felt there was need to include our sisters and the women also to play a part in this. So we partnered with the NYS, who have given us able drivers and mechanics, and Kenyatta University, so that we could get interns, so they could go through a 6 months paid internship, so they learn on the job and then they'll be ready for the market. So this is a program which we are committed as a company to go for the next 3 years. So every 6 months we are bringing about 25 women to do this. And I think that will kind of tilt the kind of balance in the sector, whereby currently we have about 90 to 95% male.
Hali ya taharuki imetanda eneo la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma baada ya vijana watatu kuhofiwa kupoteza maisha yao baada ya kuangukiwa na jengo walipokuwa wakikata vyuma kwenye jengo hilo. Vijana hao bado wako chini ya vifusi hivyo, huku wakazi wakikosa uwezo wa kuwasaidia kwa kukosa ujuzi na vifaa vya uokozi.